Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Hey! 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 Twende! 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 Nasema woyo woyo woyo. Nasema woyo woyo woyo. Nasema right right right. Nasema right right right. Twende pale. Makofi. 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 Hey! Hello! Hello! Sijawasikia. Hello! Kama Hello Mr. Right, we back again of course. Hii ni season 5, tunakwambia kaa kwa kutulia. Niko na watu wangu hapo na vibe kidogo. Hey, make some noise. Yes, kama ilivyo ada tunakwambia kaa kutulia msimu wa tano kwa sababu it's full of surprises, ma surprise ni kibao sana. Tumeona episode ya kwanza tumeanza tukiwa na vibe la kutosha, tumemintroduce mrembo kabisa ambaye atakuwa ni co-host AALIYAH ambaye atakuja muda mchache ujao. Mimi naitwa Gary What? Bila kupoteza time, naomba tuanze kujazana hapa na nakwenda kumleta mtoto mmoja ambaye ana sura nzuri. Sema sura nzuri. Sura nzuri. Mabibi na mabwana, make some noise for AALIYAH. Ongeza makofi, ongeza makofi wewe. Hey. Hey. AALIYAH, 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 AALIYAH jama, AALIYAH, AALIYAH, AALIYAH.
Hey, hey. Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Ladies and gentlemen, you look so beautiful. Karibuni sana katika Hello Mr. Right. Hii ni season 5. And Garabi, how you feeling tonight?
Yeah. Bwana niko vizuri na AALIYAH umependeza. Mbona leo mambo ya babi babi?
All right.
Mambo ya babi babi. Hatari.
You look so good pia.
Yeah, thank you. Nashukuru sana. Wanaitwa Garabesi look by the way hawa.
Yeah.
Unyama wao ni mwingi sana.
Okay.
Hii pinkish nani yakuvalisha leo?
Hii bwana si mwingine zaidi ya Specials kwenye Instagram, una search tu pale Specials.
Okay.
Yes, wanakutengenezea gauni nzuri tu kama hii, lakini suti pia za kiume, vitu vizuri.
Okay.
You already know.
AALIYAH, mimi rangi yako ndo ambayo inanichanganyaga siku zote.
Eh?
Alafu una rangi moja juu mpaka chini.
Eh. Eh.
Yeah. Jamani, mtoto sio poa.
Yeah.
Eh? Make some noise for AALIYAH.
Wacha nikwambie, siri nitakuja nayo very soon.
Yeah. Siri utakuja nayo eh? Very soon.
Very soon.
I say. Safi sana. AALIYAH, karibu sana, naomba ukaketi pale kwenye kiti chako.
Yeah.
Na umependeza sana.
Okay.
Once again, piga makofi kwa ajili ya AALIYAH. Okay, jamani, season 5 AALIYAH amekaa kwa kutulia kwa sababu yupo mwingine ambaye anakuja kuungana na mimi, anakuja kuungana na sisi kwenye stage ya Hello. Huyu unaweza kumuita daktari, lakini ana jina jipya mjini, anaitwa Mganga. Sema mganga. Piga makofi kwa Lulu Diva. Hey. Mganga, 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 mganga.
Mambo vipi? Mambo.
Piga makofi kwa mganga.
Alafu huko ni mtaalamu, yaani manake anafanya huku, anafanya hivi, anaweka kazi. Ah, wewe unaweza.
Sio shida zangu.
Siku hizi waganga wana slay bwana.
Kwanza nimekosea masharti. Natakiwa niingie tena. Ninavyoingia tuingiage hivi. Niite tena.
Nenda.
Haya, niite tena.
Jamani, wakati anaingia mnapiga makofi mnasema mganga, mganga.
Mganga, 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 mganga.
Anaingiaje?
Mganga, mganga. Mambo vipi? Nikisema tawile mnasema tawile. Cheketu cheketu tawile. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe unajibu tawile. Mganga wangu ndo anasema.
Sasa ilikuwaje ile voice note ikaliki? Wewe unaongea na mganga, mganga anavujisha sauti vipi?
Sio mimi.
Sio wewe?
Aka.
Mbona umekataga? Jamani Yesu eh. Ni Yesu eh.
Sio mimi.
Sasa nimeanza kupata siri. Ndio maana toka season 1 upo hapa.
Mimi nilivyoambiwa Garabii kwamba nashutumiwa na voice note za mganga.
Ndio. Ndio.
Ikabidi nimuulize bibi yangu mganga ni nini, kwa sababu nilikuwa sijui.
Aha.
Nika
Huwa ni wanga.
Akaniambia mganga ni wale wanarukaga usiku. Mganga pia niwarudisha wanaume waliowaacha wake zao. Mwanaume mke wako akikuacha anakutafutia hela, mganga anafanya nini? Nikasema hivi, basi naomba connection bibi. Bibi akanambia tabia mbaya. Nikaacha Garabii.
Ukaacha.
Kwa hivi nilivyovifanya nimepata Google.
Ulijua swali langu ambalo inafuata kwamba hivi umevijuaje? Alafu huyu ana urafiki wa karibu sana na Dulla Makabila. Dulla Makabila ni kati ya wanamuziki ambao ni wachawi.
Dula kashanishawishi sana kuhusiana kwenda kwa waganga.
Yeah. Yeah.
Hata wakati tunatoa nyimbo yetu ile kwenye gari, kaambia twende kwa mganga Lulu.
Yeah.
Nikamwambia mimi hapana. Akaambia basi nyimbo usitoe wiki hii. Mganga wangu kaniambia usitoe mpaka nichinje mpaka hawa.
Wawili.
Dula akachinja mpaka hawa.
Kwa hiyo Lulu, wewe unataka kuniambia kwamba haujioni kama upo kwenye level fulani hivi, unahisi kama Nandy amekuacha sana?
Hapana, nimesema yule sio mimi Garabii, uelewi. Yule sio mimi. Mimi jamani, jamani eti nimuogope Nandy jamani napo. Hapana, sio mimi. Yaani sijui kilitokea nini. Hapa nakwambia ni vya Google hivi.
Kweli? Fanya pale vya Google, tuvione vya Google. Tuvione vya Google. Tuweze na vya Google. Jamani, make some noise for Lulu Diva. Hello. Hello. Mtazamaji wa IC Bongo tunakwambia kaa kwa kutulia kwa sababu ma surprise ni mengi. Imagine Lulu kwenye uganga haraka sana, ghafla sana. Mimi nilikuwa sielewi na pengine nikae naye mbali tena kwa kutulia. Wewe mtoto wewe, kaa mbali. Yes, mtazamaji wa IC Bongo, AALIYAH yuko mjengoni tayari, yupo kwenye stage. Daktari mkali Lulu Diva aka mganga pia yupo kwenye stage. Hatujakamilika hapa. Ndio.
Garabii sio mganga, ni mtaalamu. We nako we, mtaalamu. Mganga.
Kumbe.
Sio mimi nilivyofundishwa sana huyo bibi yangu nilivyomuuliza. Kaniambia hivi wanaitwa mtaalamu.
Wanaitwa wataalamu. AALIYAH, wewe mara mwisho unaenda lini kwa mganga?
Kwa mganga?
Yeah.
Mi kwa mganga naenda kila siku.
Basi chukua mic basi. Pole. Pole pole. Maskini hajui kuna watu wanaruka.
Jamani, niko na wachawi hapa. Wewe kila siku unaenda kwa mganga? Lengo?
Kila siku lazima niende kwa mganga ili nifanikiwe, ning'ae kama hivi. Unaona?
Lakini mganga wako alifeli.
Kwa sababu kule umeachika.
Mganga wangu hawezi kufeli. Mganga wangu hawezi kufeli. Hata siku moja.
Sasa ilikuwaje umeachika?
Kuachika wapi?
Ha? Hujui?
Kuachika wapi ndugu yangu?
We zombie.
Kuachika wapi?
Ha? Jamani, mganga alifeli, mganga alifeli wapi?
Kwanza nikuulize, kuachika niliwahi kushikwa mpaka niachike.
Ulishikwa ndio.
Nilishikwa na
We zombie.
Mbona umemng'ang'ania zombie?
Yani mimi haujui kweli, haujui jamani, we zombie.
Ala.
Eh?
Niache.
Yani mwacheni. Lakini kila siku anaenda kwa mganga, huyu voice note yake imetoka. Mabibi na mabwana, stage ya Mr. Right haijakamilika bila kuwepo warembo 12, of course, sita upande huu, sita upande huu. Ukiangalia podium zimewaka na majina akiwa wanawasubiri. Wanakuja warembo ambao wako single, waganga wao nao wameferi wapi? All right, ladies and gentlemen, make some noise for single lady. Woo!
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Eh?
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Eh bwana. Silikubaliana naingia single ladies. Okay.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Taratibu.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Taratibu jamani, taratibu.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my best. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda. Oh, oh, oh. Bila yeye siwezi songa. Hello, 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 Mrs.
Eh?
Right.
Yeah.
Hello, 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 you'll be number one. Be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Eh? Mbona umetuletea vipofu?
Hamna kitu nachofanya.
Eh? Hello. Nilikuwa nategemea watakuja single ladies. Yes, nikisema mganga wao ameferi wapi? Na mganga wao amezidi kuferi zaidi kwa sababu badala ya kula ya kuja wao, wamekuja watu wengine kabisa. Mtazamaji wa IC Bongo, bila shaka unaona hapa sura zao, japo macho wameyafumba, utakuwa umeshaanza kubashiri ni kina nani. Yes, kwenye macho yao kuna mabango makubwa sana. Hawa ni finalists ya moja kati ya the big reality TV show in town inaitwa Bingwa. Yes, Bingwa, wapigeni makofi jamani, finalists hao. Yes, wameingia finali. Sura zao wengi mnazifahamu, ni watu ambao ni maarufu kwelikweli, wanafanya vitu vingi kwenye social networks na kwa jamii kwa ujumla. So naomba nitumie nafasi hii waweze kufungua ili waweze kuona sehemu ambayo wameingia kwa tabu sana. Yes. Jamani, mnaweza mkaanza kuvua. Mnaweza mkaanza kuvua kuangalia yaliyopo mbele. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Safi kabisa.
Wapigeni tena makofi tafadhali, wapigeni tena makofi. Hongereni sana, karibuni kwenye stage ya Hello Mr. Right. Jamani, nani ambaye unamfahamu hapo kwa haraka haraka? Nani ambaye unamfahamu hapo kwa haraka haraka? Ukiangalia, nani ambaye unamfahamu? Eh? Unamfahamu nani bro?
Harmorapa.
Harmorapa huko? Nyosha mkono. Make some noise for Harmorapa. Nani mwingine unamfahamu hapo? Wewe unamfahamu nani?
Mkali wenu.
Mkali wenu yupo? Piga makofi kwa mkali wenu. Kuna mwingine unamfahamu? Eh? Yes, wewe unamfahamu nani? Sofia Meloa. Sofia Meloa. Nyosha mkono, piga makofi. Yes. Hawa ndio finalists. Father Christmas naye. Mmeshinda kumjua na Father Christmas.
Father Christmas.
Bwana, mambo vipi? Ukiwasha hapa manake sauti yako inasikika. Unaisogelea kidogo afu unazungumza. Mambo vipi bro? Uko fresh? Jitambulishe sasa kwa watazamaji wa AC Bongo. Wewe ni nani, unafanya nini na of course umeingia kama finalist wa Bingwa Season 2.
Kwa majina naitwa Hans Popa, ni fashion model lakini pia ni TV host. Hapa niko mbele yenu ni mmoja kati ya finalist wa Bingwa Show Season 2.
Anaitwa Hans Popa. Piga makofi kwa Hans Popa.
Woo!
Hans Popa kama modo, sawa eh? Uonyeshe vile ambavyo unafanyaga sasa ukiwa kwenye maeneo kwa kujidaa. Twende namba hiyo. Ah.
We. Eh?
Okay. Anaitwa Hans Popa, karibu sana back kwenye stage yako, back kurudi kwenye podium. Haya. Wamekutambua bwana. Eti wewe kweli umeloa?
Yeah. Yeah, nimeloa.
Umeloa?
Yeah.
Jamani, ameloa. Wote. Kwani unaloa sasa? Kwani unaloa?
Mimi si mtoto wa kike baba, lazima niloe.
Umeingia kwenye finalist ya Bingwa Season 2.
Yeah.
Nafasi yako ya ushindi unaionaje?
Furaha kwa sababu kila mtu alitamani kufika hapa na sisi ambao tumefanikiwa kufika hapa tuseme tunamshukuru Mungu, hata mimi niseme namshukuru Mungu.
Sasa ukiwa kwenye Bingwa na wewe mtoto wa kike unatakiwa uloe, niambie, umekwisha loa hata kidogo ukiwa kwenye mjengo?
Nimeloa sana.
Eh! Mambo tuyapendayo.
Mambo?
Tuyapendayo.
Yes, piga makofi mengi kwa Sofia ameloa. Yes. Sofia na tembea tembea. Sofia. Ah. Ah. Hey. Harmorapa. My brother, Mike hapa hii. Mambo vipi bro?
Yeah, I'm good, I'm good. How about you?
Mimi kwa sababu Kiingereza sijui, naomba nikuache na AALIYAH. Yeye Kiingereza ndo vingi sana. Sawa eh? Kwa hiyo AALIYAH, Harmorapa huyu hapa, malizana naye.
Harmorapa, how you been?
I'm cool, I'm cool. How about you?
You doing good?
Are you okay? Yeah, thank you a lot. Are you together today? So, interview Mr. Right. So, AALIYAH, I love you so much. So, you know, already.
We have to hear what you're saying.
Yeah.
Yeah, how you feeling be here?
Yeah, I see also, but so, you know, I'm a handsome boy in this world. Yeah.
Ulivyoanza kwa kasi ulinishtua.
I know English because, you know, I'm not living Tanzania right now.
Nikasema,
I'm not out of Tanzania state. So, yeah, my brother together.
Harmorapa, naomba usogelee mic tafadhali.
Say what? Say what? You're not from Tanzania?
Not I'm a Tanzanian because I'm African, so I live out of Tanzania.
Okay. Unazidi kunichosha jamani.
You're for real kabisa, I'm telling you for sure. You, all my people, you know, my brother Lil Wayne, I'm to sharing with daddy. So,
Jamani, mpigeni makofi Harmorapa.
Harmorapa, please step aside. Step aside, yes.
Akaambia upite kidogo kuone Harmorapa. Huyo ndo Harmorapa finalist.
Show us what you got. Yeah. Okay.
Yeah.
Wameisha. Wameisha.
Garabi.
Yeah.
Ila Harmorapa, subiri kwanza. Vazi lako nani amekustyle?
Of course, you know me, I'm a professional designer in this world right now without anyone.
You are a professional.
A professional designer in this world without anyone.
Okay, kwa umejidesign mwenyewe.
Yeah, himself. I'm designer.
Keep it up, ndugu yangu. Keep it up.
Without anyone. Sogea mbali, asante sana. All right. Haya, nipo kwa finalist mwingine. Yes. Hebu jitambulishe, mimi nakufahamu kwa masauti na nene kama kina Lulu Diva and all that. Hebu kwa yule ambaye akufahamu tafadhali.
Well, habari zenu.
Nzuri.
Tana Rapstar, mistari menyu juu ya bei tutazipata. Na kupa unashtuka mawaki misha fanya kazi bucha funkanukia samaki. Panga pangua mziki ndo karia. Mi nataka kile kiti ambacho wamekalia. Naweza kuwepo afu sinione kama nipo. Shalalia mabwawa nao nalalia mito na wachora. Afu nakula zile mbivu, mtashangaa sana mpaka ajibu anajibu. Take it easy man.
Easy.
Punguza pressure. Tana ndo ile mvua kwenye jua inanyesha. Mwanangu mimi wakuja toka mkoa huko. So kimara mara suka makari yako. No, no. Na kwanza sina beru, na kwanza sina bebe mazee na beberu. Sasa sijui Mr. Right leo nitapata au vipi?
Nice.
Unasema hauna baby.
Na kwanza sina bebe.
Hauna baby.
Na beberu.
Beberu ndo huyu hapa. Beberu ndo huyu hapa. Jamani, mpigeni makofi, msogea pale. Tamba kwenye stage. Ya Mr. Right. Yeah, she's a rapper, ladies and gentlemen. Oh yeah. Safi kabisa. Yeye hana baby kwa sababu ana beberu, na beberu mwenyewe ni mdogo wangu mkali wenu. Pigeni tena makofi mkali wenu. Mkali wenu.
Naam.
Kwa hiyo wewe ndo beberu.
Naomba nithibitishe kwamba mimi ni beberu.
Okay. Na mahusiano yako wewe na bibie unahisi yanaishia kwenye bingwa ama yanaendelea baada ya hapo?
Mahusiano ya yataendelea.
Mbona umefikiria?
Umefikiria sana eti.
Amna, unajua kiukweli nimeona Lulu Diva nimejistukia kwa sababu Lulu Diva ashawahi kuniambia na naipenda live. Kwa hiyo hivyo Ali anajua.
Lulu Diva hii mpya ama unajua?
Wewe mkali wenu koma. Koma.
Koma mwenyewe.
Kubwa. Koma.
Alikwambia kweli?
Muone kwanza ile bichwa lake kaka basi.
Uongo.
Sasa sikiliza. Hem tuambie kuna umbea gani mjengoni ambao wewe unahisi tunatakiwa tufahamu sisi labda. Hem tuambie kuna umbea gani mjengoni? Najua huwezi kuniangusha hicho kipengele.
Nakwambia kitu ambacho kipo kabisa.
Yeah.
Wasichana walikuwa wengi sana, lakini kuna msichana ambaye ashawahi kuwapa, alishika Biblia kabisa mjengoni. Akasema siku nikikutana na MC Gara B namwambia hisia zangu. Huyu msichana anakupenda sana kimapenzi. Na nikasema tukikutana ana kaunta lake anakuchola wewe tu. MC Gara B una mke, lakini huyu mtoto anakupenda kuliko wote. Mwambie hisia zako muda huu.
Haya.
Mpigeni makofi mkali wenu kwanza. Hii ndo story inaitwa ya Mwana Kulifind.
Mwana Kuligeti.
Nimetaka umbea na nimegundua kumbe kuna baby ambaye ananipenda. Mkali wenu kwanza, pita kwanza, pita pale ukuone. Pita pale ukuone, pita ukuone. Piga makofi kwa mkali wenu. Oh yeah. Kwa wasiojua mkali wenu pia ni mwanamasumbwi, ni kickboxer, anapiga masarakasi, anapiga mateke. Hey! Niliwaambia. Sasa ingia vibaya, mkali wenu akutoe. Asante sana mkali wenu. Haya, niambie. Hii anachosema mkali wenu ni kweli? Kwanza tuanzie hapo.
Ndio, ni kweli.
Rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa. Wewe kamata huyo, mkamate huyo, kamata huyo.
Yuko wapi? Kaenda wapi? Yuko wapi? Yuko wewe rudi hapa.
Garabii, rudi hapa. Kamata hii ng'ombe.
Ehe, ngoja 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 ngoja.
Kwanza nadhani kwa nafasi hii na muda huu tungepata nafasi ya upendeleo, tumpe hagi kwanza kabla ya chochote, apewe hagi na Garabii.
Hug.
Hug.
Yaani ni ukumbatie.
Yes.
Give her a hug. Give her a hug. Give her a hug.
Come here. Come give me a hug.
Hug, hug, hug. Hug, hug, hug. Hey!
Imeenda.
Okay, hug tu.
Imeenda.
Imeenda eh? Yes, hebu niambie. Kama una swali muulize. Muulize.
Unajua kwanza hata hajajitambulisha, tukajua jina lake.
Yeah. Yes.
Garabii alikuwa anatamani tu kujua. Ni kweli? But anyway.
Jamani, mtoto mzuri lakini, si ndio? Ah.
Haya, waitwa nani?
Mimi naitwa Lady Nana.
Lady Nana. Lady Nana, karibu sana.
Thank you.
Lady Nana, wewe unafanya nini zaidi kwenye jamii?
Mimi ni mtu wa mavazi na design kama hivi.
Ah, ni designer.
Yes.
Okay, na una design peke yake, hamna kile ambacho unakifanya?
No, najidesign tu mimi mwenyewe like this.
Kwa hiyo mimi nikija uni design nini fresh?
Yes, inawezekana.
Anyway, mi nataka nijue, twende straight to the point. Huyu bwana umeanza lini kuwa attracted naye? Lini haswa? Na kitu gani haswa kinachokuvutia kuhusiana naye?
Ambacho kinanivutia kwa MC Garabii, sauti yake.
I'm blushing.
Kingine,
Oh my gosh.
ukitoa sauti yake, napenda the way alivyo. Wow. Akivaa anapendeza.
Basi inatosha, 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 inatosha.
Maana nikamwambia
Inatosha.
Haya, sawa. Lini haswa ilianza hiyo spark?
toka naanza kuangalia Mr. Right ndipo nilipoanza kumpenda MC Garabii.
Naomba upite kwenye stage alafu rudi pale, mpigeni makofi Lady Nana tafadhali. Wow. Okay. Okay.
Nice.
Makofi tena, makofi tena, makofi tena. Huyu kama sio Mnyakyusa Muhaya huyu. Na. Haya, here we go. Mambo vipi?
Poa.
Sasa Sheri,
Yes.
mimi nakufahamu, lakini kuna ambaye anakutazama na pengine ndo anakuona kwa mara ya kwanza, ameangalia Mr. Right leo, lakini kuna mashabiki wako ambao watakufahamu kwa uzuri. Nakupa dakika, nusu dakika kujielezea.
Yes, my name is Sherry. Hey everybody.
Hi.
Okay, mimi ni influencer, ni social media influencer, lakini pia ni model. And apart from that, naelekea kwenye career mpya ambayo ni ya kuwa host. Kwa hiyo I'm really happy kuwa hapa na nawapenda wote.
Wow.
Wife huyo.
Okay. Sasa Sherry, wewe ni mzuri sana pia by the way.
Yes. Asante sana.
Na kitu ambacho nakifahamu sababu nafuatilia Bingwa,
Yeah.
kati ya watu ambao wanakuhitaji kwenye maisha yao ni Harmorapa.
Ndio.
Angalia alivyokaa pale kama boya.
Hey baby. Hi baby.
Ai, hapo nilikuwa namwangalia mzee. Nilikuwa nakuangalia usije ukajisogeza kwa sababu huyo ndio wife wangu ujue.
Harmorapa, una kipi cha kumwambia Sherry?
Eh?
Una kipi cha kumwambia?
In short tu, because you know yeye mwenyewe ana you know kwamba nampenda, nampenda, nampenda ni kiasi ambacho sijawahi kupenda toka nimezaliwa mpaka nimefika hapa.
Oh.
Serious.
That's sweet. Thank you.
Wewe pia unamwambiaje?
Mimi namwambia tukitoka Bingwa tunaweza tukafanya kitu. So yeah.
Unaweza mkafanya kitu kwenye mahusiano ama kwenye maisha tu?
Kwenye maisha na mahusiano tunaweza tukatengeneza kitu kizuri.
Unaweza mkatengeneza kitu kizuri.
Yeah.
So unajua mimi ni sukari ya warembo pia.
Eh?
So unajua mimi ni sukari ya warembo pia, ni kwa hiyo hata nilipoingia mjengoni.
Asante sana Sheri, nafasi yako ya ushindi unaionaje kwenye msimu wa pili wa Bingwa?
Kusema ukweli nimefurahi sana kwa sababu ni moja ya ndoto zangu kushiriki kwenye reality TV show ambayo ni Bingwa, na ninafurahia sana kupata nafasi ya kuwa kati ya washiriki ambao wameingia top 10. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ninawashukuru sana mashabiki zangu na pia ninashukuru sana uongozi mzima wa Bingwa kwa kunisaidia, kwa sababu wamenipa platform kubwa ambayo nina imani inaweza ikanifikisha mahali pazuri.
Yeah. Yeah. Big time. Thank you. Asante sana.
Yeah.
Naomba upite basi na wewe tukuone Sheri. Sheri ya Morapa jamani, Sheri. Sheri, Sheri.
Tolee macho lakini.
Wow. Thank you. Ah, Sheri we. Asante sana Sheri. Na moja kwa moja naomba niende kwa my brother. Me I'm a big fan by the way. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana bro. Nakubali harakati, nakubali vile ambavyo unafanya. Jitambulishe kwa wale ambao ndio kwanza nakuona for the first time leo.
Yeah, wananiita Wongli 640, jina pekee lenye herufi na namba.
Mhm.
Yeah, yaani mimi kifupi sijui nisemeje, lakini ukweli ni kwamba hivi ndo nilivyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Mimi nikupongeze kwanza kwa kufika kwenye finali.
Sasa hapo kwanza niseme shukrani sana.
Man.
Yes.
Sawa. Wewe kitu gani kimeendelea kati ya wewe na Sofia Ameloa? Usicheke, naomba nyosha maelezo bro. Inasemekana hem tuambie kitu kinachoendelea kati ya wewe na Sofia.
Kwanza tu niwaambie mimi ni mtu wa mwisho mjengoni kwanza kukaa karibu na wasichana.
Okay.
Lakini yote ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo niliamua kuvitengeneza kwa ajili ya kujua hivi nikidondoka nitadondokea sehemu gani.
Ndio.
Nadhani ni akili ya kila mtu ambaye anaweza akafikiria mbali kwa wakati. Yeah, kwa hiyo nadhani katika vitu ambavyo niliweza kuviona, Sofia inawezekana ikawa ni moja kati ya wanawake wazuri ambao waliwahi kufuatiliwa na watu wengi mjengoni. Lakini kwa kuwa najiamini, Bingwa season 2 kauli yetu tunasema najiamini kinoma.
Najiamini kinoma, yeah.
Mimi muuni nikaamua kujiamini, nikajitosa kwenye mizani.
Okay.
Kiukweli hadi sasa hivi wapinzani wanaongoza, wapo mbele kwa goli 3, lakini brother mkali wenu anajua kutokata tamaa. Yeah, na kutokukata tamaa inamaanisha kwa maana kwamba moja kati ya vitu ambavyo hii t-shirt kanipa Balenciaga ya kwake.
Ndio. Imeandikwa? Yeah, Balenciaga. Ni ya kwake?
Na mimi leo nilihisi ila sikujua anakuja wapi. Hasa ile katika machale mimi ndo mtu naongoza kuotea mjengoni. Kwa hiyo nikaitinga nikasema leo naenda kuambia watu anantesa, lakini sio kwamba anantesa, hamna, ila ndo mbinu kati ya kizuri lazima kipambaniwe, si ndio?
Yeah.
Usipowekeza kwenye muda wekeza kwenye machozi, lia ndani mwenyewe. Yeah.
Oya, kabla sijamleta hapa mbele Sofia, hemu majibu kwa hichi ambacho amekizungumza, kwa sababu yeye amesema hatokata tamaa, na wewe tunafahamu huko sehemu nyingine sasa inakuwaje?
Yeah.
Asiendelee kukata tamaa kwa sababu aendelee kupambana kijana, kwa sababu bado ana safari ngumu sana.
Yeah.
Bro, hatukati?
Siwezi
Mapambano yanaendelea au vipi?
kabisa.
Peter ukuone, mpigeni makofi tafadhali. Yes. My brother Wingos, safi kabisa. Oh yeah. Oh yeah. Ongeza makofi. Oh. Oya, sikiliza. My brother, kama hujarudi pale mistari miwili mitatu kwa sababu najua lines zipo, punch zipo. Twende kuhusiana na Sofia Ameloa.
Kwa kuwa si ni watu ambao tunaongoza kugombana, natumia nafasi hii kumwomba msamaha. I know B can be the same as to used to. Najua kwenye mapenzi umeniweka mabusu, ona mama one B's but uona ni usu. I'm ready kwa chochote kama tani ruhusu. I wish God of the club now my heart can feel me. I gotta know. Uona kisa gani na mimi kila napokusemesha Sofi unainama chini. Kiulizwa mimi na kesha na laumiwi makini na najihisi kama nachanganywa na mizuka tangu tope hata jasho likitoka tunashtuka, najiuliza ulichokosa tusokane tosa kaniumiza so kiduchu tena zaidi uzitoa kosa moyo nakosa mani mazo juu yako mami, sina imani naanza kupredict hata maskani kwa phone upatikani nyumbani uonekani. Sometimes najiuliza hapa duniani nasema nduguzo nasema mimi bonge la cheat, wananiona kumbi nyingi za starehe na mcheat kama kumbi za starehe mimi nakubali ya mimi mosu anakuwa mwenyewe no girl there with me. Amini anachosema yana mimi anachosema limwahidi bila mimi nitajiua mapema, anasema mimi ni nyoka kadi sumu navotema Itapondoka iwe kinyume chanda chema Sofi na damu najua nini maumivu. The way unavyokwenda utajeniua kwa wivu. Mimi nitatenda utachopenda tazidisha usikivu. Daima nitakupenda baby kwa mvumilivu.
Oyo!
Siwezi kusema siwezi kuishi bila wewe, basi sema washauri du labda ndo nielewe. Chanda chema ngevikwa pete ngenambia mapema, maana nahisi sina sababu ya kusema sitakuja penda tena.
Eh bwana, make some noise once again. Piga makofi mengi kwa ajili yake. Eh bwana, msimu wa pili finalist ndio hawa hapa na my brother. Kama uko Russia hivi. Eh? Kama uko Russia hivi. Sasa taarifa iliyopo mtaani ni kwamba pale mjengoni wewe ndo the main playboy. Unasemaje? Kabla sijaendelea kwako Nasra, niambie, huyu hajawahi kupiga sound hiyo?
Kwanza mambo.
Poa jamani, poa.
Uko poa?
Niko fresh Nasra.
So, unanikumbuka?
Nikumbushe. Kwani kuna kingine zaidi ya kuna bingwa?
Umenisahau?
Zaidi ya kuna bingwa?
Au tuendelee na hiyo project.
Tuendelee na hii kwanza. Na pressure mimi, usifanye hivyo.
Alafu nitakukumbusha baadaye.
Na pressure, na pressure.
Hamna bwana. Nasra, Nasra, haiwezi kuwa kirahisi hivyo.
Hapana.
Nasra. Hapana, hapana, hapana. Haiwezi kuwa Nasra, Nasra ke.
Nasra, naomba tuendelee. Nyinyi muda wote mnakuwa mmetulia.
Nasra.
Vikiibuka vitu ndo mnakuja mnakuwa pambe. Tulia.
Tulia, jasho linakutoka baba. Vipi? Nasra sema wanavyojuana.
Kwanza hujaona alivyotetemeka.
Nasra tuambie tu
Nasra, nimekuuliza
Nasra,
mwaya.
swali, nimekuuliza swali.
hebu ongea bwana.
Ne, sema, sema mwaya Nasra.
Alishawahi kupiga sound hiyo?
Unamwona anavyozuga?
Nasra, hebu sikiliza wanawake wenzio.
Hebu tusikilize kwanza.
Kuna nini?
Usimkazie macho Aaliyah. Legeza hilo jicho lako.
Kuna nini?
Kuna nini Nasra?
Are you ready?
Tuambie.
Can I remind you?
Yes, please.
You remind me.
Yeah.
Please remind us.
Remind.
Are you a MC Gara B? Is that you?
Yes, it is him.
Wewe Gara B njoo hapa. Njoo hapa.
It is him.
Njoo.
Can you come please?
Nasra.
Yes.
Mimi ni MC Gara B ndio.
Hmm?
Ndo mimi.
Unanikumbuka?
Wapi?
Okay. Safi, ngoja nikukumbushe.
Ah. Oya, hebu acha mambo. Nasra. Nasra, tuongee baadaye, tuongee baadaye. Na pressure, tuongee baadaye, tuongee baadaye.
Okay, sawa. Sawa.
Ha? Niambie kuhusiana na my brother hapa.
Jasho linamtiririka yule baba.
Huyu jamaa huyu amepasua pasua moyo wangu sana, yani hapa moyo wangu ulipo umebabuka, sina hata hamu. Natamani nipate mwingine mpya. So kama kuna mtu mwingine tamtajia sifa zangu then yeah.
Nasra, nafikiri nataka uje kwenye stage ya Mr. Right. Mpigeni makofi tafadhali.
Kwa kweli.
Unahisi ni wewe tu ambaye umepasuliwa moyo wako na huyu bwana ama kuna mwingine mjengoni kwa fununu ambazo unazo?
Sidhani, ila mimi nahisi mimi si kwa kuwa nilimpenda sana. So amenitesa sana huyu jamaa.
Bro, wewe ni playboy, ni heartbreaker.
Oh no.
Nafasi yako kama hii, mtoto wa kike analia, wewe unaizungumziaje?
Oh no.
Tumeingia kwenye Bingwa, nadhani hatukupata nafasi ya kujuana zaidi, lakini muda unavyozidi kwenda unazidi kumfahamu mtu, then unajua hapa pananifaa au hapa hanifai. Kwa hiyo kwa uzuri tu nikamwambia bwana, mimi nahisi na mimi na wewe hatuwezi kufika mbali wala hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo nachoomba tuwe marafiki, lakini mimi pia naruhusiwa kumpenda mtu mwingine. Kama ni kosa basi mnaweza mkaniambia ndugu zangu.
Kwa hiyo kiufupi, yani tuseme ulikurupuka mwanzo.
Ya, unaweza ukakosea lakini baadaye unaweza ukapatia. Kwa hiyo nilikosea, lakini sio mtu mbaya, ni mtu mzuri sana sana sana, namsifia kila siku.
Naomba tupige makofi, hawa ni finalist. Mtapita pamoja, mshikane mikono. Haimaanishi kwamba mmerudiana, lakini mnapita kusalimia watazamaji wa AC Bongo. Oh yeah.
Haya sasa.
Oh.
Nice. Wow, ongeza tena makofi kwa ajili yao. Makofi, makofi mengi kwa ajili yao.
Haya, kumekucha, kumekucha.
Da. Huyu jamaa huyu bwana huyu. Huyu jamaa kweli playboy. My brother, what's good bro?
Just cool, man.
Umepoa mwanangu.
Thanks.
Unyamwezi ni mwingi sana.
Mpaka unamwagikia yani.
Hebu jitambulishe kwa yule ambaye anakutazama for the first time kupitia Mr. Right.
Mimi naitwa Ziggy wa Kimataifa aka Master Plan aka Balozi wa Amani.
Okay?
Balozi wa Amani.
Balozi wa amani.
Oh yes.
Lakini wewe ni balozi wa amani, lakini ni mtu ambaye una panic haraka sana. Uko short tempered. Unawezekaje ukawa mtu una balozi wa amani alafu una panic sana?
Kwenye maisha mimi ni balozi wa amani. Mpole, mstaarabu. Nimenyooka yani. Kwa hiyo ikitokea mtu amepindisha vitu, mimi sijui kukaa navyo. Pale pale nalipasua, afu tunamaliza, maisha yanaendelea.
Okay?
Yes.
Na vipi kuhusiana na mahusiano mjengoni?
Mimi mjengoni sina mahusiano.
Umekaza.
Yeah.
Kweli?
Yes.
Mwanzo mwisho.
Unajua kwenye mahusiano kuna kitu kinaitwa uaminifu.
Lakini uraiani vipi?
Eh?
Uraiani vipi?
Uraiani.
Mahusiano eh.
Ukiacha mjengoni uraiani?
Mimi uraiani na mahusiano.
Uraiani mahusiano yapo. Sasa nakupa nafasi ya kumsalimia shemeji kwa sababu umekaa mjengoni kwa muda mrefu na yes.
Na umtaje jina itapendeza zaidi. Sije ukapiga jiwe moja kwa ndege wanne.
Msalimie shemeji.
Nakupenda sana baby, nakupenda, kumbe watano hao.
Yeah.
Ushafukuza ujumbe.
Msalimie shemeji.
Hey, what's up, what's up baby? I miss you so much.
Ah. Jina tafadhali, balozi wa amani. Tunaomba jina mtaje shemeji wifi yetu.
I miss you so much my darling. Mimi nakuitaga mama mishemishe. Wewe ndo nyonga mkaliaini wangu. No one like you baby.
Sasa mama mishemishe bado.
Mwah!
Inawezekana mishemishe wako wawili.
Sasa mama mishemishe ukute ndo kodi anayowapa hiyo.
Mtaje jina. Eh.
Kwa hiyo ukiona mama mishemishe wanajijua pale, wanajiangalia wanasema, "Oh, ndio mimi." Sasa naomba mama mishemishe, jina lako ni hili hapa. Jina lake ni
Nataja herufi ya mwanzo kwa sababu
Haya, haya sasa.
basi nimegaili, maana ni mpenzi wangu sio mpenzi wenu.
eh?
Nimegaili kumtaja pia.
Basi poa.
Ila yeye anajijua.
Poa, taja herufi, taja herufi, taja herufi.
Anaitwa M.
Herufi ya kwanza. M. M. Atakuwa anaitwa nani huyu? Mariam. Mariam. Megan. Eh? Jamani mpigeni makofi anapopita, wasalimie wadau, pita wasalimie wadau. Huyu ni moja kati ya finalists wa hello. Eti hello Mr. Right. Finalist ya bingwa. Yes, bab kubwa, bab kubwa bro. Hongera sana na nakutakia kila la heri. Sasa we wish you a merry, we wish you a merry, we
A Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
wote we wish you a merry Christmas.
Let's go. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Oya, tulia, tulia. Naomba msimsaidie kuimba. Aimbe Jingle Bell na yale maneno mengine. Twende kazi. Haya.
One, two. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Vinanda.
Father Christmas my brother. Hebu jitambulishe kwanza kwa sababu leo umebadilika, kuna wengine wanasema huyu ni nani?
Yeah, najua wengi hawakutegemea. Oya, ni mimi kijana wenu Chatu Mandota, Ndota boy, a boy from uko, your favorite boy, mdogo wake Diamond, mdogo wake Nasibu Chibu. Bwana mimi Chatu Mandota jamani, natamani nitoe hizi ndevu lakini gundi ndo shida, shida gundi, ila ni Chatu yule yule Mandota.
Mimi nakufahamu wewe kama one of the best comedian kwenye social networks na nakufuatilia na napenda kazi yako sana pia.
Nashukuru.
Umeingia kwenye finalist ya bingwa msimu wa pili. Unahisi zawadi inakwenda kwako ya ushindi?
Mwenyezi Mungu ndo mpangaji, ingawa mimi pia moyo wangu unaniambia mimi ndo mshindi wa, lakini Mwenyezi Mungu ndo anapanga. So
Mpaka kufika hapa kwenye final list ya watu 12 ni Mungu tu, kwa sababu tulikuwa wengi, tulikuwa 24 na kila mtu alikuwa na kitu chake, lakini Mungu amesema endelea kuonesha zaidi na zaidi. Nilitamani nifike hii siku ili nionyeshe kwamba nitamani siku moja kuwa Santa au Father Christmas, kwa sababu Tanzania hatunaga. So Mungu akajibu maombi yangu, na hisi pia atajibu maombi ya
Moja kati ya vitu ambavyo vinapendwa sana hususan na mashabiki zako wa kike ni macho yako. Unalifahamu hilo? Anacheka. Unalifahamu hilo?
Yeah, hilo nalifahamu na ndio maana mpaka leo nipo single, na kama kawaida nawaambia kila siku mimi huwa siachwi, mimi ndio huwa naacha na sio naacha, nawapumzisha kwa sababu huwa nang'ang'ania. Mnabisha sasa, nyinyi ndio mimi.
Ehe.
Yeah, siachwi, bisheni. Nipo single kweli, ukiangalia hata mjengoni nilikuwa single mpaka this time. Nikasema nikae pale.
Kwa nini na?
Yule anayekupenda wewe. Sasa naona tena yule tena anakupenda wewe. Ndio nazidi kuamini umaskini ni mbaya. Sio kama single unapenda kwa sababu tu umaskini wangu, lakini mashindano yakiisha labda nitajua nafanyaje.
Ndio umeshashinda sasa.
Yakishinda nitamdm madam. Yakishinda nitakudm madam. Nitakudm.
Nitakudm mie?
Wewe nitakudm.
Bwana, wewe ni rafiki pia wa Si ndio eh?
Ziggy.
Rafiki yake mkubwa sana.
Sana.
Hem, tupe siri Ziggy ambayo tuifahamu.
Siri ya Ziggy. Ziggy. Ngoja niwaambie siri. Ziggy alitoka. Alitolewa kabisa kwa mashindano. Akaenda nje kama mwezi mzima.
Okay.
Akarudi. Kilichomrudisha Ziggy sio huruma ya Watanzania. Ziggy ni mzee wa mishono, anapiga mgomvi, anapanic. So nahisi kama sio Uncle Bingwa, ni producer alitishiwa na Ziggy akaona bora amrudishe mjengoni.
Oya, hiyo ndo siri. Bwana, ngumi mkononi.
Hiyo inaitwa Bingwa Return.
Inaitwa Bingwa Return.
Mimi ni Bingwa Return.
Okay, the return of the Bingwa. Na huyu ndio mshiriki mwingine ambaye anajinasibu kwamba atakuwa mshindi. Yes, pita hapo akuone Father Christmas. Mpigeni makofi tafadhali. Mpigeni makofi. Oh yeah. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the
Na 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 na.
Jingle, jingle bell. Na hii hapa hii. Mary's poor child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Mimi vinanda ni vingi. Today tena Mary's poor child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
Kwa haraka haraka hapa mimi na mshindi wangu ambaye nimemhifadhi na namtakia kila la heri, lakini nawatakia kila la heri wote kwa sababu tarehe 16 ndiyo siku ya fainali. Unakumbuka last time mshindi wa kwanza aliondoka na ndinga, eh? Alipewa gari. Yes, zawadi kubwa kabisa ya kibabe na kila mtu alikuwa surprise. Hii ikiwa ni season 2 na ikiwa inakwenda next levels, lazima zawadi itakuwa ni kubwa, na nasikia zawadi itakwenda kuwa introduced ama itakwenda kuwa revealed hivi karibuni. Kwa hiyo endelea kufuatilia ST Bongo na ujue je, zawadi itakuwa ni nini. Mimi nawatakia kila la heri wote, lakini namtakia kila la heri yule ambaye nimemweka moyoni. Nani unahisi?
Kwa kutulia.
Hebu sema kitu kwa ajili ya washiriki tafadhali ambao wameingia finalist.
Yes, kwanza kabisa we are so overwhelmed to have you guys hapa, lakini pia we wish you all the best. Hakuna neno kubwa zaidi ya hilo, kwa sababu I believe it's been a long way mpaka kufika hapa mlipofika. Anybody would wish kuwa kwenye position ambayo kila mmoja wenu ako nayo right now, lakini mlianza 24, right? Sasa hivi mko 12. Kwa hivyo imagine wale 12 ambao hawakuwepo, lakini aside from that kuna watu ambao wako nje wanawatamania, wanatamani wangekuwa hapo mlipo nyie. Kwa hivyo just take it as not a luck chance, sitaki kuweka hivyo, lakini jichukulie wewe ni special.
Yeah, sure.
To be where you at.
Okay.
And all the best kufika mpaka tarehe ya mwisho au siku ya mwisho ambayo it will be the final day. Tunawatakia kila la heri and thank you once again for stepping in kwenye Mr. Right.
Oh yeah. Mimi natamani kuwepo kwenye finali kiukweli. Tarehe 16 ndazifix ratiba zangu at least niwepo hata ile time ambayo mshindi anatangazwa. Una kipi cha kuambia finalist wa Bingwa season 2?
Oh, kwanza tunashukuru sana kwa kuja kwenye stage ya Mr. Right. By the way, wote ambao mpo hapa ambao mnashiriki kwenye Bingwa tayari mna nafasi katika jamii.
Sure.
Yaani kufika tu mpaka hapa tayari kuna nafasi, au kama ulikuwa tayari una nafasi yako umejiongezea kitu pia kwenye profile yako kwamba mimi nilishai kushiriki Bingwa na nikafika mpaka Final, yes.
The final.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia. Kushinda au kutokushindwa ni Mwenyezi Mungu anapanga. Na Mungu akikupangia ushinde basi utashinda. Lakini kama si kitu ambacho labda Mwenyezi Mungu alikupangia, haiwezi. Na si vibaya pia kwamba mtu mwingine akashinda, lakini wewe ulikuwepo katika yale mashindano. Kwa hiyo chochote kile kitakachotokea, mimi nawaomba sana mkubaliane, na ninawaombea kila la heri na Mungu awasimamie. By the way, wote mnafanya vizuri, alafu nawapenda sana wote mliofika hapa.
Yes.
Safi. Yes. Amemaliza daktari kwa busara zake na kuwatakia kila la heri, na kama alivyosema wote hawa wana nafasi kwenye jamii, wote hawa tayari wana vitu ambavyo wanavifanya na vinaonekana na vinatambulika.
Kabisa.
So we really appreciate you guys and na tunawatakia kila la heri. Sasa kabla mjaondoka kurudi mjengoni, si mtaondoka mkiwa mmefumba macho. Njoo Nasra, Nasra njoo. Unajua Nasra utaondoka hapa lakini unaniacha na kimuemue. Sogea hapa. Ehe. Ninong'oneze tu, ninong'oneze. Ninong'oneze. Wapi? Kweli? Ilikuwa wapi?
Ona inavyoenda.
Unaona mambo?
Yule dada wako. Kuna kile kidada kamuuliza alikuwa wapi?
Okay. Sawa. Kwa hiyo
Kamsahau dada wa watu. Nasra anapocheka.
we.
Muone Nasra.
Okay.
Yaani hata hamuhitaji kuongea, niwaambieni, hata hamuhitaji kutuambia.
Sawa. Eh?
Facial expressions zenu tayari zimeshazungumza.
Sawa, lakini hamjui kinachoendelea.
Zimeshatuambia. Yaani wewe unakutanaje na wanawake mpaka unawasahau?
Nasra. Asante sana na nitakwenda kusearch. Basi. Mwisho siku Nasra ndiye ambaye atamalizia hapa kwa kufanya kitu akishirikiana na washiriki wenzake, na jambo letu hilo tutamalizia, sawa? Tutalimaliza.
Kigugumizi.
Eh? Wakaushie, usiwaambie.
Ndio kipindi kile alikuwa kapauka Garabii, sasa hivi unakang'aa kidogo. Dada yatu ndo akamkumbusha, unikumbuki?
Unanikumbuka?
Garabii kuna yani kipindi Garabii hajatoka.
Nasra, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Nasra North, jina lingine wananiita Shangazi. Nashukuru Mungu kwa kufika hii sehemu. Nashukuru Mungu kwa kuwa finalisti. Niko finali na napenda kuwakaribisha. Napenda kuwakaribisha tarehe 16 kwenye shughuli yetu ya finali. Yeah. Oh my baby, unanifanya niwe crazy. Oh my baby, ukiniacha nitadei. Unanipenda nakupenda, popote napokwenda nitakwenda, hata kelele za wanakwenda haziwezi kufanya nikae. Penzi lako moto, liko moto, yani moto fire. Twende wote pepo ama motoni, yani moto fire. Fire, eh, fire, oh, fire, eh, fire, fire, eh, fire, oh, fire, oh, fire, eh, fire, oh, fire, fire, eh.
Mbona tofauti na wenzako, lakini mbona unapenda kuharibu shughuli? We, ilo. Ehe. Ai.
Bwana, njia ni hapa, mtaondoka mkipunga mkono namna hiyo kwa pamoja. Tunatakia kila la heri washiriki wa Bingwa Season 2. Hawa ndo finalists. Bye bye. Woo! Thank you. Yes. Acha ninong'oneza Nasra ni kitu kidogo sana. Yaani mimi nilikuwa najua labda kikubwa nikashtuka sana.
Ambacho
Da.
nenda huko, mbona hajaongea kati Nasra yupo?
Mbona
Eh?
Baba mbabaifu huyu.
hakuongea? Mbona hakuongea kama
Yaani
Hata wewe unatakiwa kupelekwa kwa mtaalamu.
kilikuwa kidogo?
sasa unajua ni kitu gani? Kumbe Nasra alishaikuwa shemeji yangu kitambo. Yaani kuna mshikaji wangu.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini hajaongea mbele ya Nasra akawa anacheka cheka?
Yes, sasa tatizo.
Uongo, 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 uongo.
No, huo sio kweli.
Uongo, uongo, uongo.
Uongo, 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 uongo.
No, the problem is yule the guy, sawa. Sasa hivi ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa na unajua ile yamedondoka huku alafu tayari kwa hiyo alikuwa kama angenikumbusha ndo amenikumbusha hapa. Yes, alikuwa shemeji yangu before. Utaki acha, mwisho siku ka tunakwenda break, mshikaji wangu. Hii ni Mr. Right Season 5. Kaa kwa kutulia, tutarudi baada ya break na warembo wenyewe sasa watakuja hapa na masurprise kede kede. Leo tuna kubwa mbili. Sema kubwa kubwa ka. We'll be right back. Bye bye.